Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo basi tunaendelea na kitabu cha Nabii Ezekieli, tuko sura ya pili, na neno la Bwana leo basi linatueleza kuhusu Nabii Ezekieli kupewa kitabu, na kitabu hiki anaambiwa akile. Mdomoni kinaonekana kuwa kitamu, lakini basi tumboni kinakuwa kichungu. Hiki kitabu kilikuwa neno la Mungu kuhusu wale wana wa Israeli. Yeye basi ilimpasa alijue hili neno, alimumunye na kuliacha liingie ndani ya moyo wake, na alipaswa alijue hili neno lote. Lakini basi kitabu hiki kilikuwa na uchungu wake wa ajabu, ikimaanisha kwamba neno hili lilikuwa chungu ajabu, kwani ujumbe wake ulikuwa ni mgumu na mzito kwa wale ambao wangeupokea. Ujumbe wake ulikuwa mzito sana, hasa kwa wale wana wa Israeli, kwani uliwahusu kwa kiasi kikubwa wao, na hasa juu ya dhambi zao, juu ya maovu yao, na kweli ulibeba adhabu na maonyo makali. Na hivyo basi hata kwa Ezekieli ujumbe huu ulikuwa mchungu na mzito kwake, lakini ulikuwa mtamu mdomoni, na hili ikimaanisha kwamba ulikuwa ni rahisi sana kuongea na kuhubiri na kuwaambia watu, lakini basi inapofika katika kulishika hili neno na kuliishi, ulikuwa ni mchungu, ni mkali, ulikuwa na uchungu mkali. Lakini basi huu ndio ujumbe wa Mungu aliopewa ili auseme, na ilimpasa auseme bila kuficha au bila kudanganya danganya. Nasi ndugu zangu, tunahitaji watu kama kina Ezekieli nyakati zetu, waliojawa na neno la Mungu, wenye ujumbe wa Mungu midomoni, wenye kusema bila kuficha ficha. Mara nyingi dunia inaoza kwa dhambi kwa sababu watu wengi wanabembelezana mno, watu wengi hawaambiani ukweli. Kwa hiyo dunia imebaki katika uozo kwa sababu ya watu kusema uongo, watu kukosa sauti ya kinabii, watu wanabembelezana mno. Mara nyingi kusema ukweli kwa mapana sio kitu kirahisi sana. Ukweli japokuwa unatuweka huru, wakati mwingine ukweli unaumiza, bado unakuwa na uchungu fulani. Hivyo ni wachache wenye ujasiri wa kuusema. Watu wengi ni wezi, wafisadi, wakatili, kwa sababu tumekosa akina Ezekieli wa kuwaeleza ukweli waweze kuacha dhambi kama hizi. Wengi wetu tunakuwaga kama wale manabii wa uongo ambao walikuwa wakiitwa, kazi yao ni kuja mbele ya mfalme na kumsifia sifia tu na kuongea tu yale ambayo mfalme alitaka kuyasikia. Tunasifia ili tupate kitu, ili tupende madaraka, ili tunyanyuliwe. Kwa dunia imeishia kuwa na watu wa ajabu ajabu kwa sababu ya watu kutokuelezana ukweli. Tuachane na tabia za namna hii ndugu zangu. Hii itatukosesha manabii wa kweli wa Mungu, na dunia itaangamia kwa sababu ya uwepo wa watu ambao ni tunaweza kusema ni kama wapambe hivi, au tumie neno la siku hizi ni kama chawa tu kwa wengine. Wanasifia tu lakini hawasemi ukweli. Baadhi ya mambo yanaharibika, lakini watu wanasifia tu vitu vya uongo. Basi katika somo la Injili, Yesu anatualika tuwe na mioyo minyofu kama watoto wachanga. Anatuambia tusipokuwa kama watoto wachanga ni vigumu kuurithi ufalme wa Mungu. Watoto wachanga wana hulka na tabia ya kusema ukweli. Hawana tabia ya kuficha ficha. Hawezi kukata na siri kwa muda mrefu kwa sababu hawajajifunza hivyo, ni wanyofu kutoka ndani. Basi Mungu anatutaka na sisi, Yesu anatutaka na sisi tuweze kuwa na mioyo kama hiyo, wanyenyekevu, wenye kumsikiliza Mungu kama watoto wadogo wanavyowaamini wazazi wao na kuwasikiliza. Basi na sisi tumsikilize Mungu, tuwe na mioyo minyenyekevu, tuweze pia kuwaeleza watu ukweli, tuseme ukweli, yale yaliyo ya kweli, ili dunia isioze kwa dhambi. Lakini pia Yesu anatupa angalisho kwamba tusimdharau yeyote. Tusidharau mtu kutokana na udogo wake, kutokana na hali yake. Wengi wetu pengine tunadharau watu kutokana na hawana kazi, ni maskini, hawana chochote. Hata wengine tunawaogopa, yani kuna watu wakisalimiwa, unaona anaitika haraka na kukimbia. Yaani anadhani kwamba unamuomba hela hivi. Wapo watu ambao wanakimbia ndugu zao kwa sababu wanadhani kwamba yani hata wanashindwa kuwasalimia. Wanaona kama ni wasumbufu. Na wakati mwingine pengine wanawaangalia kwa dharau kwa sababu wanaona hawana kitu chochote. Yesu anatupa angalisho tusimdharau mtu. Hata kama una elimu yako nzuri, una mali zako nzuri, nyenyekea, nyenyekea, ongea tu na watu vizuri. Binadamu wetu ni wa muhimu sana kuliko mali zako na fedha zako. Jitahidi kujishusha, usalimie watu, wewe kawaida tu, kuwa tu kawaida tu. Hii itakufanya upate marafiki, na hata wakati mwingine wakati unapotaka kupata na changamoto fulani, watu watakuwa kweli.
Lakini ukijitenga, ukidharau watu, hata ukipata matatizo watakuachia tu, hawatakuja. Lakini Yesu pia anasema kila mmoja ni wa muhimu, kila mtu ni wa muhimu. Ndio maana wale kondoo 100 walikuwa 100, 99, mmoja anapopotea 99 anaachwa, mmoja anaenda kutafutwa. Kwa hiyo tujue kila mmoja, hata kama mtu ni dhambi kiasi gani, Mungu anamhitaji. Na ndio maana ameruhusu aumbwe duniani. Na hivyo Mungu atatafuta kila njia ya kumsaidia aweze kurudi. Basi ni jukumu letu, Mungu anapotutafuta tuondoke huko kwenye dhambi tuliko kujishika huko, turudi, kwa sababu tukitubu kuna furaha kubwa sana mbinguni ya sisi kurudi na kukaa karibu na Mungu. Kila mmoja ajiulize amepotelea wapi? Wewe uko wapi? Uko kwenye dhambi gani? Umezama kwenye dhambi gani? Yesu anakutafuta urudi. Je, umesikia maneno ya Injili? Umesikia maneno ya Mungu? Umesikia maonyo ya manabii kama kina Ezekieli yakikutaka utoke huko urudi kwenye kundi? Basi kama umesikia, ingekuwa heri leo usikie sauti yake, usifanye ugumu wa moyo. Zaburi ya 95 hiyo. Kwa hiyo tuamke, turudi kwa Yesu, anatutafuta, anatutaka tukae kwenye kundi lake. Wale ambao wamejitenga na jumuiya, hawaendi jumuiya, wale ambao wamejitenga na kanisa, hawataki kwenda kanisani, warudi walikopotelea, warudi wasikie sauti kinabii, warudi wakamsikilize Yesu, waweze kukaa tena na kundi, wasikilize neno la Mungu kama nabii Ezekieli alivyotumwa na Mungu ili kuwasaidia wana wa Israeli waweze kuokoka. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.